Dunia imeshuhudia ushindi wa taifa la Israeli katika vita vyote tangu kutangazwa kama taifa mwaka 1948 hadi vita vya leo hii 2023. Sababu kubwa ya vita hii kati ya Israeli na Palestina na mataifa ya Kiarabu inayoonekana wazi, ambayo ni kubwa, ni mgogoro wa ardhi, ambapo Israeli wanaamini nchi hiyo ni ya kwao kwa kuwa Ibrahimu baba yao alipewa na Mungu eneo hilo, kama inavyosema Biblia Takatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 6 mpaka ule wa 7, kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 6 mpaka ule wa 8, na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 ule mstari wa 15 mpaka wa 18. Walikaa hapo Israeli kipindi chote cha Ibrahimu mpaka kipindi cha Musa, mpaka alipokuja Masihi Yesu Kristo. Israeli walikuwa hapo. Mwaka moja Yesu Kristo anazaliwa, Israeli wako pale. Lakini ilipofika mwaka 70 baada ya Yesu Kristo Masihi, Israeli ikavamiwa na Warumi chini ya Jenerali Tito na kusambazwa duniani kote. Tangu hapo, yaani mwaka 70, nchi yao ikaanza kuhamiwa na kukaliwa na Wapalestina Waarabu mpaka mwaka 1948 Israeli walipotangazwa kama taifa tena na kupewa sehemu ya Palestina na Umoja wa Mataifa. Hapo ndipo vita kati ya taifa la Israeli na Palestina na jumuiya ya nchi za Kiarabu ilipoanza. Ndani yake vita hii inachochewa pia na udini, kwa kuwa Waarabu wengi ni Waislamu na wanapigana vita kwa jina la Allah Mungu wao, na Waisraeli ni wa dini ya Yuda, yani Judaism, imani ya Agano la Kale kama inavyojulikana na Wakristo, na wanapigana vita kwa jina la Yehova Mungu wao Yawe Mkuu. Kumbuka, Ibrahimu alimzaa Ishmaeli kwa mjakazi aliyeitwa Hajiri. Hiyo ni Mwanzo 16 mstari wa 3. Na Ishmaeli na uzao wake walikaa maeneo wanayokaa Waarabu siku hizi. Hiyo ni kulingana na Mwanzo sura 17 mstari wa 20. Lakini Ibrahimu alimzaa Isaka, mtoto wa ahadi, mtoto wa agano, kwa Sara mke wa ndoa. Hiyo ni kulingana na Mwanzo 17 ule mstari wa 19. Na maandiko yanaonyesha Isaka alimzaa Yakobo. Tunasoma katika Mathayo 1 mstari wa 2. Na Yakobo alibadilishwa jina na Mwenyezi Mungu na kuitwa Israeli. Hiyo ni Mwanzo 32 mstari wa 28. Na Yakobo ambaye ndio Israeli ndiye aliyezaa makabila 12 yanayounda taifa la Israeli leo. Hiyo tunasoma Mwanzo 49 mstari wa 2 mpaka 22 na Ufunuo sura ya 7 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 8. Na tunaona katika vita vyote ambavyo Israeli wamekuwa wakipigana tangu taifa hili kuundwa tena mwaka 1948, wamekuwa wakishinda, na kinachowashindia vita taifa la Israeli leo ndicho kile kilichowashindia vita Israeli ya kale tangu wakati wa Ibrahimu baba zao. Hebu tuone mifano mitatu ya vita vya Israeli ya zamani kabla tujaingia Israeli ya sasa. Tuone vita vya Israeli wakati wa Ibrahimu baba yao. Ibrahimu na vijana wake tu waliwahi kuwapiga wafalme wa nchi nne, ambazo wafalme hao ambao wafalme wa hizo nchi nne walikuwa ni wafalme wenye silaha bora na majeshi. Hata mfalme wa Sodoma, mfalme wa Gomora na wenzake watatu walipojaribu kuzipiga hizo nchi nne walishindwa, ila Ibrahimu alishinda bila jeshi wala bila silaha. Tunasoma katika Mwanzo 14 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 15. Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami, nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre. Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Tunaona ni wazi kwamba Ibrahimu asingeweza kuwapiga wafalme wa nchi nne, yeye wenye majeshi makubwa na silaha bora, ila ilikuwa ni mkono wa Yawe mkuu, Yehova Mungu wa majeshi, aliyeabudiwa na Ibrahimu na watoto wake wa Israeli. Tunaona ushindi wa Ibrahimu unaonyesha wazi ya kwamba huyo Mungu alikuwa pamoja na Ibrahimu. Tunaona mfano wa pili, Israeli wakati wa Nabii Musa wakiwa safarini kutoka Misri kurudi Kanaani, ambapo ndipo Palestina ya leo, mataifa zaidi ya matano walipigana na Israeli lakini hawakufanikiwa. Mataifa haya ni wa Misri, wa Kanaani, Wahiti, Waamori, Wahivi, Wayebusi na wengine wengi. Tunasoma hayo tunapata katika Kutoka 13 ule mstari wa 5. Mataifa haya walikuwa na miungu yao walioitegemea katika vita. Tunasoma katika Kutoka 23 ule mstari wa 24. Lakini Mwenyezi Mungu akanena na Nabii Musa wakati huo na kumwambia, tunasoma katika Kutoka 6:6, akamwambia, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Kwa hiyo tunaona kilichowaokoa wana wa Israeli wakati wa Musa ilikuwa ni mkono wa Yehova uliowashindia dhidi ya Wamisri na miungu yao. Tunasoma katika Kutoka 14 ule mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana, yani Bwana ambaye ni Yehova, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Kwa hiyo ni ushahidi pia kilichowashindia Israeli wakati wa Nabii Musa ilikuwa ni mkono wa Bwana Yehova Mungu wao. Ushahidi wa tatu, Israeli siku za mfalme Daudi. Tangu kipindi Daudi akiwa mdogo au alipokuwa mkubwa, walishinda Israeli wakiwa na nguvu za Yehova Mungu nyuma yao. Tunaona Yehova Mungu aliwaunga mkono katika vita. Mfano, Israeli wakati fulani walipigana na Wafilisti. Mungu ndiye aliyewapa mbinu za ushindi na jinsi ya kushinda. Tunasoma katika Mambo ya Nyakati sura ya kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 10 mpaka ule wa 17. Nichukue tu kile kipengele cha 14 na kuendelea. Na Daudi akamuuliza Mungu tena, naye Mungu akamwambia, hutapanda kuwafuata wageukie mbali, ukawajie huko kuielekea Mifosadi. Kisha itakuwa utakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya misofali, ndipo utakapokwenda nje vitani, kwa maana ndipo Mungu ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Kwa hiyo tunaona kwamba kilichomsaidia Daudi kama mfalme wakati wa vita dhidi ya Wafilisti haikuwa ni jeshi lao, ilikuwa ni mkono wa Yehova Mungu wao. Na tunaona vizuri Wafilisti nao walikuwa na mungu wao anaitwa Dagoni. Tunasoma katika Waamuzi sura 16 ule mstari wa 23.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba vita vyote vya Israeli ya zamani walishinda kwa nguvu za Yehova Mungu wao. Na Israeli ya sasa katika vita vyote vinavyopiganwa tangu taifa hili kuanza upya mwaka 1948 mpaka sasa ni Mungu yule yule, kwa kuwa maandiko yanasema katika Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 8, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo Yehova Mungu naye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyewashindia Israeli kipindi kile ndiye anayewashindia Israeli sasa. Hebu tuangazie vita vitano vya Israeli ya sasa baada ya kurejeshwa kama taifa. Vita ya kwanza ilianza kupiganwa siku ya pili baada ya Israeli kutangazwa kama taifa. Vita hii iliitwa Arab Israel War, yani vita kati ya Waarabu na Israeli, au wakati mwingine inaitwa Independence War, yani vita vya uhuru. Ilipiganwa kuanzia mwaka 1948 hadi 1949. Katika vita hii Waarabu wa Palestina walisaidiwa na nchi tano zenye asili ya Kiarabu, yani Misri, Jordan, Syria, Lebanoni na Iraki. Wapalestina na mataifa haya walipigwa na taifa hili dogo na changa lenye watu wachache sana na silaha duni, na nchi hizi zilikumbwa na uharibifu na vifo vya watu kati ya 15,000 na 100,000 hapa katikati. Vita vya pili inajulikana kama Suez Canal War, yaani vita vya Suez Canal, iliyopiganwa mwaka 1956 kati ya Israeli na nchi ya Misri ambayo iliungana na nchi za Kiarabu. Katika vita hii Israeli walianza kuvamia eneo la Sinai yapo nchini Misri, na Misri ilipigwa sambamba na wale waliomuunga mkono na takribani watu 1650 ambao ni askari tu walipoteza maisha yao. Vita hii ilipelekea kuundwa kwa chama au taasisi iliyojulikana kama Palestine Liberation Organization PLO, yaani chama cha ukombozi wa Palestina, yenye lengo la kuondoa taifa la Israeli kwenye ramani ya dunia na kuanzisha taifa la Palestina. Tangu hapo PLO imekuwa ikishambulia Israeli sambamba na vyama vingine kama Hamas. Vita ya tatu iliitwa Six Days War, yaani vita vya siku sita. Ilipiganwa kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 10 mwezi Juni mwaka 1967. Vita hii ilikuwa ni kati ya Israeli na nchi za Kiarabu, iliyoanza baada ya serikali mpya ya Iraq na Syria kuamua kuunga mkono zaidi nchi ya Misri katika juhudi na harakati zake za kuikomboa Palestina na kuifuta Israeli katika ramani ya dunia. Rais Abdul Nasser wa Misri na wenzake wa nchi za Kiarabu wenye silaha bora, ndege za kivita na vifaru toka nchi ya Urusi walianza kuyalipua makazi ya Waisraeli. Israeli ikajibu mapigo na kuvamia viwanja vya ndege vya Misri, Iran, Jordan na Syria na kuutwaa kijeshi mji wa kale wa Yerusalemu na maeneo mengine kama Sinai, Golani na ukanda wa Magharibi. Kwa sababu ya vifo vingi na uharibifu mkubwa kwa nchi ya Misri, Syria, Jordani, Iran na wengine, nchi hizi zikakubali tamko la Umoja wa Mataifa la kusimamisha mapigano tangu tarehe 10 mwezi wa 6 1967. Vita ya nne iliitwa the Yom Kippur War au Yom Kippur War, hiyo ni ya Oktoba 1973. Rais wa Misri wa kipindi hicho Anwar el Sadat aliipanga jumuiya ya nchi za Kiarabu kuivamia Israeli kwa pamoja tarehe ya sikukuu takatifu sana ya Yom Kippur, si ya sikukuu takatifu sana ya Kiyahudi ambayo kwa wao ndio siku ya upatanisho ambayo huadhimishwa tarehe 6 Oktoba.
Kipindi hiki Israeli wakavamiwa kwa kushtukizwa kwa sababu walikuwa katika ibada. Majeshi ya nchi za Kiarabu yakaiteka baadhi ya miji walioipoteza wakati wa vita vya mwaka 1967. Israeli chini ya waziri mkuu Golda Meir wakarudisha mashambulizi na kurejesha maeneo yaliyotekwa na kuyapiga mataifa ya Misri na Syria na kuharibu vinu vya silaha zilizowekwa katika nchi hizo na taifa la Urusi. Baada ya majuma kadhaa ya mapigano, mataifa makubwa yaani Marekani na Urusi waliwashauri wasimamishe vita na wafanye mazungumzo ya amani. Na vita nyingine ndogo iliyofuata ilikuwa ni ya Lebanoni, vita vya Lebanoni ambapo Israeli aliivamia nchi ya Lebanoni mwaka 1982 ambayo ilikuwa ngome kubwa ya PLO, yani Palestinian Liberation Organization. Majeshi ya Israeli yalidumu huko Lebanon, wakikaa na kuisimamia nchi hiyo kuzuia mashambulizi dhidi ya Israeli mpaka Israeli walipotoka kwenye nchi ya Lebanoni mwaka 1985. Tangu hapo kukatokea vita vinavyohusu eneo la Gaza, vita vya 2008, vita vya 2012, vita vya 2014 na vita vya sasa vya 2023. Lakini wachambuzi wa masuala ya kidini wanajiuliza, je, kuna unabii wowote kuhusu eneo la Gaza? Majibu, naam, unabii upo. Amosi 1:6-7. Maandiko yanasema, haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu waliichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima wawatie katika mikono ya Edomu. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utateketeza majumba yake. Tunaona yuko Mungu nyuma ya ushindi wa taifa la Israeli. Taifa hili la Israeli, kama tulivyoona hapo awali, mwaka 70 Mungu aliruhusu nchi ya Rumi au Italia chini ya Jenerali Tito waipige Israeli ili kuwasambaza duniani kote, na hiyo ili kutimiza unabii wa Ezekieli 12 ule mstari wa 15. Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapowatawanya kati ya mataifa na kuwatupatupa katika nchi zote. Israeli walitawanywa duniani kote, walitupwa kila pembe mbalimbali za dunia. Hii ilikuwa baada ya Israeli kama taifa kumkana Yesu Kristo na kumsulubisha pale msalabani, kama tunavyosoma katika Mathayo 27 ule mstari wa 20. Na pia waliikataa kabisa injili ya Yesu Kristo iliyoenezwa na mitume wake. Tunathibitisha hiyo katika Matendo 13 mstari wa 45 mpaka ule 48. Baada ya kumkana Yesu Kristo na kukana wokovu wake, Mungu akawatawanya Israeli duniani kote ili awashughulikie mataifa kwanza, wale ambao waliipokea injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa miaka mingi zaidi ya 1800 Mungu aliacha kushughulika na Israeli kama taifa, akawa anawashughulikia mataifa mengine nje ya Israeli ambao waliopokea wokovu wa Yesu Kristo. Tunayathibitisha hayo katika Warumi sura ya 11 ule mstari wa 11 na mstari wa 25. Lakini Mungu aliahidi kabla ya mwisho wa dunia angaliwarudisha Israeli kwenye nchi yao ambayo tayari ilihamiwa na Waarabu wa Palestina, ili na wao pia waipokee injili ya Yesu Kristo ambaye walimkataa na kumsulubisha miaka 2000 iliyopita, ili na wao waweze kupokea wokovu sahihi, wapate vigezo vya kwenda mbinguni. Tunathibitisha katika Zakaria 10 ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, nami nitawapanda kama mbegu kati ya mataifa. Huyo Mungu anasema, nami nitawapanda kama mbegu kati ya mataifa, nao watanikumbuka katika nchi zilizo mbali, nao watakaa pamoja na watoto wao, tena watarudi. Kwa hiyo Mungu anawaahidi Israeli, mbali ya kwamba mtatoka kwenye nchi yenu, lakini utafika wakati mtairudia nchi yenu ya asili. Tunaongeza katika Ezekieli sura ya 36 mstari wa 23 na 24.
Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilotia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba baada ya Israeli kutawanywa mataifa mbalimbali, jina na ukuu wa Yawe Yehova Mungu wa majeshi lilidharauliwa na kufananishwa na miungu wengine. Ila Mungu mkuu aliahidi kuliheshimisha jina lake kupitia taifa hili la Israeli, kwamba angaliwarudisha kwenye nchi yao na Israeli wangalimwabudu Mungu kwa usahihi tena. Mungu aliwaahidi ushindi kwamba mtakaporudi kwenye nchi ambayo muliiacha kwa zaidi ya miaka 1800 ikaamiwa na Waarabu wa Palestina, mimi Yehova Mungu wenu nitawasaidia katika vita hiyo. Tunathibitisha katika Zakaria 12 ule mstari wa 4 na kuendelea mpaka mstari wa 9. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu, nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Na wakuu wa Yuda watasema miongoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi Mungu wao. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kinga cha moto katika miganda, nao watateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya hayo Yerusalemu utakaa mahali pake, naam, hapo Yerusalemu. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuwaangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Tunaona haya ndio majira ya huu nabii kutimia. Baada ya Israeli kutoka katika nchi yao, leo wanaporudi, Mungu aliahidi, nitakuwa pamoja nanyi, nitaangamiza mataifa yote yanayowazunguka. Tunaona Israeli imepingwa na mataifa yanayozunguka: Lebanoni, Syria, Iraki, Iran, Misri ambayo inaitwa Egypt, pamoja na mataifa yote. Kila mara mataifa haya yalipopanga vita dhidi ya Israeli walipigwa na kupata uharibifu mkubwa, kwa kuwa nyuma ya ushindi huo yuko Yehova Mungu wa majeshi, ndiye anayewapigania Israeli dhidi ya mataifa haya mengine yote. Wengi wamedhania kwa miaka mingi nyuma ya ushindi wa Israeli kuna mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza, Ufaransa na mataifa mengine ya Magharibi. Hiyo sio sababu kubwa yenye mashiko kwa sababu hata Waarabu wa Palestina wanasaidiwa na nchi ya Urusi ambayo kwa ukubwa nchi ya Urusi ni zaidi ya mara tatu ya nchi ya Marekani. Na nyuma ya Urusi kuna taifa la China, na pia kuna taifa la Korea Kaskazini, mataifa makubwa yenye silaha kali za nyuklia. Kwa hiyo kama kwa habari ya msaada Israeli wanasaidiwa, Palestina wanasaidiwa pia tena na mataifa makubwa yenye nguvu. Lakini kwa nini Israeli bado inashinda hata leo? Yuko Yehova Mungu wa Israeli ndiye anayewapigania dhidi ya mataifa haya ambao nao wanapigana kwa jina la Mungu wao. Kuna ushahidi kama unavyoona katika picha. Askari mmoja wa Kipalestina anasema ya kwamba walituma kombora kuelekea taifa la Israeli, ila mkono wa Mungu wao umeelekeza uelekeo mwingine. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi kwamba Wapalestina wana Mungu wao wanaomtumia katika vita, lakini wanaona upinzani wa Mungu wa Israeli akilishindia taifa hili. Yuko Mungu nyuma ya Israeli na yuko Mungu nyuma ya Palestina na mataifa ya Kiarabu.
Mungu wa Israeli aliwapa ahadi isiyoshindwa, ahadi inayodumu milele. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ule mstari wa 30, Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Anaongeza tena Kumbukumbu la Torati sura ya 20 ule mstari wa 4, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Anaongeza tena Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 ule mstari wa 6, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 3, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake yamewatupa baharini, maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana mkono wako wa kuume wawaseta seta adui. Huyo ndio Bwana Yehova anayewapigania Israeli dhidi ya mataifa yote ambao wanasimama kupigana nao. Hiyo ndio ahadi isiyoshindwa ya Yehova Mungu wa Israeli. Na mwisho tukumbuke kuna unabii juu ya taifa la Israeli kuwa kabla ya mwisho wa dunia Mungu ataruhusu taifa hili lipigwe sana sana, lipigwe mno, ili tu wamlilie Mungu awatumie Masihi ambaye walimkataa. Hiyo ni kulingana na Mathayo 27 mstari wa 20 mpaka 25. Na Mungu atawatuma mashahidi wawili, yani Musa na Eliya, ili kulihubiri taifa hili wokovu, kulingana na Ufunuo 11 mstari wa 3 na kuendelea. Nao watamuombolezea Masihi waliomuua miaka mingi iliyopita. Hiyo ni kulingana na Zakaria 12 mstari wa 10 mpaka wale wa 14. Baada ya kupokea wokovu wa Masihi kwa ibada takatifu ndani ya hekalu lao la zamani, basi vita vya Harmagedon vitapiganwa ili kumaliza hii dunia, kulingana na Ufunuo 16 mstari wa 14 mpaka wa 16. Hii ndio vita vya tatu vya dunia, na huu ndio utakuwa mwisho wa dunia hii kulingana na Ufunuo 21 mstari wa kwanza na kuendelea. Mpendwa mtazamaji, tafakari, chukua hatua sahihi za kiroho, mwabudu Mungu wa kweli, mwabudu Mungu mwenye nguvu, upokee wokovu, upate majaliwa ya kuingia mbinguni. Shalom.